Ni Mensior tena, mtaalam na mratibu wa utalii ikolojia. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia Ofisi ya Mhifadhi Mkuu Shamba la Miti West Kilimanjaro pamoja na wakuu wa vitengo wanapenda sana kuleta kwako na kukufahamisha kwamba tuna vivutio vingi vinavyopatikana katika mazingira asilia ya West Kilimanjaro. Vivutio hivyo ni pamoja na msitu wa asili ambao wageni wengi wamependa sana kuutumia kwa ajili ya kupita na kupanda katika mlima Kilimanjaro. Ndani ya msitu huo tuna wanyama wengi ambao wanapatikana. Wanyama hao ni tembo, mbogo, mbega, weupe pamoja na weusi. Tuna ndege wanaopatikana katika msitu huo. Pamoja na hayo tuna wanyama wengine wadogo wadogo wanaopatikana katika maeneo hayo. Lakini pia tuna kivutio kingine kikubwa ambacho kinatengeneza flagship ya West Kilimanjaro. Nacho ni The Great Mikingamo World Cave. Yani kwa maana ya kwamba ni pango kubwa ambalo limetengenezwa, lina ukuta wa majani. Na pango hilo lina njia tatu za kuingilia. Njia ya kwanza unatumia kamba za miti wakati wa kushuka katika pango hilo. Na njia ya pili tunatumia ngazi ambazo zimetengenezwa kwenye gogo ambalo limelala kuelekea chini ya pango. Na njia ya tatu tunatumia kamba za kawaida. Ndani ya pango kuna vyumba, na inasemekana katika kipindi cha mkoloni walikuwa wanapendelea sana kukimbilia kule wakati wa vita. Na pamoja na hayo, baada ya vita kuisha, majangili walianza kulitumia kwa ajili ya kufichia nyara za serikali, pembe za ndovu ambazo ni biashara kubwa kipindi hicho. Na ndio maana ya jina la Mikingamo kuwepo. Mikingamo inamaanisha ni kwamba ni eneo ambalo lilikuwa limetengwa na walikuwa wanapambana na uhalifu ambao ulikuwa ukiendelea. Wewe kama Mtanzania na ndugu yangu ambaye uko nje ya Tanzania, ningefurahishwa sana kama ungekuja kuona hiyo historia nzuri na pango zuri kubwa ambalo sijawahi kuliona sehemu yoyote ile. Ukiachilia mbali na vivutio hivyo, tuna maporomoko ya maji mazuri yanayotoka katika safu za milima Kilimanjaro. Na maporomoko hayo yanaitwa Mto Simba. Yana eneo zuri ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kuogelea. Na yana eneo zuri ambao kwa wale wenzangu na mimi wasanii wanaweza kulitumia kwa ajili ya kutengeneza sini au video zao. Ukiachilia hilo, tuna bwawa au dimbwi la tembo. Tembo wanaokuwa wanatoka katika msitu ule wanapanda kwenye mashamba ya West Kilimanjaro. Wamekuwa wakipita katika mazingira yale kuanzia majira ya saa 12 jioni mpaka saa 1, alafu na alfajiri kuanzia saa 11 mpaka saa 1 asubuhi wanarudi tena kwenye msitu wa asili. Ukibatika kufika katika dimbwi hilo majira ya mchana, utakuta tembo wakifurahia mandhari nzuri katika msitu wa asili ya West Kilimanjaro, kwa maana wanajipatia maji yao na pia wanafurahia kulala katika maeneo mazuri ya kivuli katika msitu ule. Ukiachilia hilo, tuna mazingira mengine ambayo ningependa sana kwa yule ambaye anapenda kufanya safari kwa kutumia usafiri wake binafsi au usafiri wowote ule, anaweza akatembelea katika maeneo yetu yanayoruhusu usafiri wa namna ile. Kwa mfano, tuna mlima wa mila unaoitwa Donyo Mulwak. Huu ni mlima ambao Wamasai wanaotumia kwa ajili ya mila zao kipindi ambacho wanakuwa na misimu ya kuwabadilisha vijana kutoka Lion kwenda Morani. Katika maeneo yale yanafaa na ni mazuri, yana historia nzuri. Utaweza kuimbiwa nyimbo zile za Kimasai, utaweza kutengenezewa chakula cha kiasili cha Kimasai, utaweza kufurahia ladha nzuri na tabasamu la jamii ya Kimasai. Hizi ni pamoja na kazi ambazo unaweza ukazifanya ukiwa katika eneo la West Kilimanjaro. Kazi ya kwanza ni kufanya camping, na kazi ya pili ni kutembelea katika maeneo ya msitu wa kupandwa na msitu wa asili kwa maana ya hiking. Pia kazi nyingine ni bird watch, kwa maana kutazama wanyama, ndege na kupiga picha. Ukiachilia hiyo, pia unaweza ukafanya kazi ambayo ya fire camping, yani ndani Na ndani ya pango la Mikingamo. Ukiachilia hilo, pia kuna kazi ambazo unaweza ukazifanya ikiwemo kuendesha baiskeli, kufanya recreation, yani kufurahia mandhari na kufanya utafiti pamoja na kujifunza, yani research and training ndani ya msitu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na ofisi ya mhifadhi mkuu, Shamba la Miti West Kilimanjaro, sanduku la posta 161 I, West Kilimanjaro, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0674303072. Twenzetu tukatalii West Kilimanjaro.